Tumejenga barabara karibu kilomita 200 mpya hapa Nairobi. Tumeunganisha stima karibu watu nusu milioni hapa Nairobi. Tumejenga technical training colleges 3 hapa Nairobi. Saa hizi tunajenga mfereji mkubwa kutoka kule Kiambu inapitia hapa kwenu kwenda mpaka airport ya maji. Tunajenga mfereji mwingine kutoka kule Kabete inakuja mpaka hapa Lang'ata. Na tumesema matatizo ya maji lazima tumalize hapa Nairobi. Tunaelewana? Nairobi tunaelewana? Lakini leo nimekuja hapa jameni, na nimekuja kuwauliza, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na hiyo habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali? Sasa Huruma, Mathare, mimi nauliza nyinyi, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mathare mnasemaje? Na Kanairo mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, ni lazima jameni tukubaliane mwaka huu hapa Nairobi, hii ni city ya mahasla. Ni kweli si kweli? Si hii ni city ya mahasla? Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaunda serikali ya mahasla. Tunaunda serikali ya mahasla. Mimi nataka mnisikize watu wa Nairobi. Sawa sawa. Haya vijana, ngojeni hapo. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Mwaka huu tuko na shida mingi Kenya, na hiyo shida itatatuliwa na serikali ambayo tutachagua tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, kuna watu wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia wacheni na mambo ya kubadilisha katiba, wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Ama ni aje Nairobi? Si wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Na tunasema kwa vijana wa Nairobi, nataka mnisikize vizuri. Tunaanza kubadilisha uchumi kwa kupanga ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana wengi wamesoma, wako na certificate, diploma na degree. Shida yao ni ajira. Nilisikia mzee wa kitendawili juzi akisema ati shida ya Kenya ni ujinga. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Huruma, bado kuna watu wajinga hapa Huruma? Kuna mtu mjinga hapa Huruma? Kunaye? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, na namwambia mzee wetu wa kitendawili, mambo ya ujinga iliisha Kenya. Hawa vijana wamesoma. Shida ya hawa vijana si ujinga. Shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Wanataka kujisimamia, wasimamie familia zao, wajenge taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Ndio tunasema ajenda yetu number 1, tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama hatua yetu na priority number 1. Tunaelewana watu wa Huruma? Huruma tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Hata wale wanauza nyama Kiamaiko hapa, tunawaambia kazi ni kazi. Hata kama wewe ni mtu unauza mtumba, tunasema kazi ni kazi. Hata kama wewe ni mama mboga, tunasema kazi ni kazi. Na mwaka huu tutachukua pesa ya serikali tuweke kwa biashara wa mtu wa chini hapo chini, katika ile mpango ya bottom up. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Mwaka huu Tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya mama mboga na mtu ya bodaboda na mtu ya kiosk na mtu ya mitumba, kwa sababu tunataka kujenga uchumi tukianza na chini tukipanda na kila mtu katika ile mpango ya bottom up, bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Tumeelewana? Nairobi tunaelewana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nairobi, mwaka huu ndio tutamaliza kiburi na madharau. Wacha nirudie, nimesema mwaka huu ndio tutamaliza kiburi na madharau ya watu wachache. Watu wa Nairobi, mnajua ati kuna watu wengine wanasema ati mtu ya bodaboda ni mkora, ati wanasema mama mboga ni takataka, ati mtu ya mtumba anauza nguo ya maiti. Hawa watu tunawaambia mwaka huu mtajua hamjui. Ama ni aje wangwana? Tunaelewana? Tunawaambia mwaka huu, na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Nairobi Mathare, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, mtoto wa maskini wataketi meza moja na mtoto wa tajiri mwaka huu, na sio tafadhali. Tunaelewana jameni? Nairobi tuko pamoja, Mathare mnakubali, tutaunda serikali pamoja ya kushughulikia mahitaji ya Wakenya wote. Jambo la tatu na la mwisho, mimi nataka niwaambie hivi, tulikuwa tumepanga mambo ya chakula, tulikuwa tumepanga mambo ya security ama mambo ya food security, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer. Ndio saa hizi gorogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Unga imepanda haijapanda? Watu wengi wanalala njaa, ni hivyo ama sivyo? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, matatizo kubwa tuko naye Kenya hii ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasikia kulala njaa kwa redio, wanasoma kulala njaa kwa gazeti, lakini mimi nataka niwaeleze, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Tutamsaidia mkulima, tumpatie mbegu, tumpatie mbolea, azalishe chakula ya kutosha na chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ndio tuhakikishe kila Mkenya anaweza kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nairobi tunaelewana? Nairobi tunaelewana? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi. Haya, asante, asante, asante. Mimi nawauliza, si mnajua mimi nilisupport ule mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesupport Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Ati saa hizi wananiita ati mimi ni baba yangu hajulikani. Hata kama baba yangu hajulikani, mwaka huu tutaunda serikali ya mahasla na kila mtu atajulikana katika taifa letu la Kenya. Ama ni aje ndugu zangu? Tunaelewana? Nairobi tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja pamoja pamoja. Harambee! Harambee! Tuko hapa na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Munataka kusikia sauti ya ma-DVD? Wapi nduru ya ma-DVD?
Haya, haya, haya. Kiamaiko hoye! Kiamaiko hoye! Sisi tumeamua ni William Samoei Ruto. Na wewe je? Na wewe je? Na wewe je? Umeamua? Tarehe 9. Asante sana. Tunataka tushinde hawa jamaa.
Kwa round ya kwanza. Sema round one. Round one. Na gavana wa Nairobi atakuwa nani? Sakaja. Hebu sema Sakaja. Sakaja. Na seneta ni Margaret Wanjiru. Sema Wanjiru. Na woman rep ni Mama Miradi Omanga. Na hapa sasa naomba masikio yenu. Hapa muko na ndugu zetu wawili, muko na Madafu na muko na Billion. Si namna hiyo? Tunataka Kenya Kwanza. Asante sana, tuko kwa boma. Asante.
Haya, tuko hapa na ndugu yetu Madafu aseme jambo.
Huruma oye! Kiamaiko oye! Tuone kura ya Hasla! Wapi kura ya Hasla? Na nyinyi tarehe 9 August, MP wenyu ni nani? MP ni nani? Na sasa nataka nimalize niseme tu kitu kidogo. Sawa? Nikisema jina mnasema home. Si ndio? Haya. Nimeambiwa ndio. Haya, nikisema jina mnasema haya. Baba. Baba. Igathe. Igathe. Haya, tumache hapo.
Basi tunakubaliana gavana atakuwa Sakaja. Hebu nione kura ya Sakaja, nione kura ya Sakaja, nione kura ya Sakaja. Wapi kura ya Margaret Wanjiru jameni? Wapi kura ya Margaret Wanjiru? Seneta wetu. Haya, tuko na mrembo hapa anaitwa Mama Miradi, Mama Omanga.
Haya, mahasla wa Mathare, mahasla wa Mathare, huyu ndio Mama Millicent Omanga aka Mama Miradi, kuku yenu ya kienyeji. Mimi nawaomba wakazi wa Mathare, tutembee na nyinyi hii safari ya kuwa mama kaunti wa Nairobi. Mtanishikilia kiti ya women rep hapa Nairobi inapata 120 million kila mwaka. Yule ako kwa ofisi miaka 5 amepata 600 million, pesa ambayo inafaa kusaidia kina mama yetu na vijana wetu. Mmepata hiyo pesa? Mmepata hiyo pesa? Kwa hivyo nawaomba tarehe 9 mwezi wa 8 tusimame na Mama Omanga. Tutasema Mama Omanga. Hebu nione wale wanasema Mama Omanga. Mama, asanteni.
Watu wa Kiamaiko, leo asubuhi tulikuwa na chairman wenu Bwana Hussein Wako, na tumekubaliana mambo ya slaughter ya hapa Kiamaiko, ya kwamba tutawapatia pesa ya kufanya hiyo slaughterhouse iwe na vifaa ya kisasa, na tutahakikisha hakuna mtu ataondoa hiyo slaughterhouse hapo. Tutafanya upgrade iwe ni slaughterhouse ambayo ni ya kisasa. Tunaelewana? Tuko na huyu kijana anaitwa Billion. Panda hapo kwa hiyo gari wewe.
Harambee! Harambee! Watu wa Kiamaiko muko? Tuko ngangari. Asanteni sana. Your Excellency, asante sana kwa kukuja Kiamaiko. Hapa ni Kiamaiko, tunachoma nyama. Huko ni Huruma Ward. Na hapa ndio headquarter ya Mahasla. Na sisi kama watu wa UDA tumesema usimame na sisi kwa sababu kila siku vijana wanaangushwa hapa pia. Hapa tuko na Kichinjio kubwa sana, lakini kwa sababu ya Kanjo na watu wa Nema, watu wengi hawezi pata kazi hapo. So tunaomba utusaidie tu make sure hiyo iko sawa. Asante sana.